Poa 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 kabisa, kama kawaida, kama kawaida.
Historia bana, nisikilize, mambo siwe nyingi. Historia inasema kwamba kila mvua ikinyesha nyewe kwa Mkapa mtoboi. Unakumbuka mechi ya mwisho 2-2, Kibu ni nani aliwafunga? Leo unazungumziaje?
Bwana, sikiliza nikwambie, ujue sisi wanayanga huwa tunakuwaga na jambo moja tu. Ile mechi sio kwamba tulifungwa, ile mechi tuliamua kumnunulia mtu nguo ya sikukuu aende kanisani, ushaelewa? Kwa yule mtu alivyonunuliwa nguo kaenda kanisani, sasa akatamba, ushaelewa?
Haya.
Alivyotamba sasa, kinachotakiwa sasa hivi namwacha na nguo ile ile. Krismasi ya sasa hivi atakiona cha mtema kuni.
Mgeni rasmi Kibu.
Nakwambia hivi, hiyo nguo ya sikukuu nilomnunulia msimu uliopita, safari hii atabaki na historia ya nguo ile ile. Sasa hivi namwacha na nguo ile ile.
Umesema mgeni rasmi ni Kibu, aliwaweka mechi iliyopita.
Sio mgeni rasmi, sio mgeni rasmi.
Kwa Simba mgeni rasmi.
Ujue nikwambie kitu kimoja, kuna jambo lilitokea hapa katikati.
Oya, huyu Simba.
Nani?
Huyu Simba.
Ah, huyu Simba.
Yanga. Yanga. Yanga.
Hivi, hebu ngoja kwanza.
Eh bwana,
Hebu ngoja kwanza.
hebu tuli.
Hebu ngoja. Hivi nye mmefanya huni gani?
Ah. Ah! Huyu Simba.
Bwana, hebu ngoja tuone. Hebu ngoja tuone.
Hajafuta, hajafutika. Huyu kumbe Simba mzee.
Bwana, hawa bwana, hawa watu ni wauni.
Mbona usemi?
Hawa inabidi mnipe, mtafutie ulinzi. Yaani mtafutie ulinzi, mimi nataka kulindwa kuanzia sasa hivi. Bwana, sikiza nikwambie. Yaani leo iwe mvua, iwe jua. Iwe mvua, iwe jua, ushindi lazima.
Mnasemaje nyinyi?
Anasemaje?
Iwe jua iwe mvua, ushindi lazima.
Una ngoja. Muulize tena, muulize tena.
Mpaka sasa hivi asilimia Wanataka urudie.
Muulize tena.
Hebu niulize, rudia kuuliza.
Umuulize tena.
Sema Kibu mgeni rasmi.
Nimesema hivi.
Wewe unasema iwe jua iwe mvua ushindi, una uhakika?
Iwe jua, iwe mvua, inyeshe ya mawe, inyeshe ya mchanga, inyeshe ya kokoto, ushindi lazima.
Sasa nataka nimjibu. Mpaka sasa hivi asilimia 95 kutoa 5 ndo mashabiki wa Yanga Afrika wako watano tu humo ndani.
Wako watano.
Niamini ninachokwambia.
Jezi zote.
Yaani jezi unazoniona katika 95 Yanga wako watano humo ndani.
Ala, mashuka kweli haya.
Alafu
Niulize hivi, hizo takwimu kazitoa wapi kwamba yuko hapa nje, ya ndani anayajua?
kuna mtu kapiga simu.
Niambie kati ya mashabiki wa Simba wa mwandishi wa habari.
Naomba tufanye kitu kimoja, yaani tufanye kitu kimoja kama sensa. Ushaelewa? Tufanye kitu kimoja kama sensa. Hapa hapa tulipo hapa nje, tuangalie watu waliokuwepo wengi ni wakina nani. Hapa hapa nje, alafu ndo tutaangalia kwamba nje wapo, yani ndani wako wakina nani.
Wa Simba.
Umebeba nini mgongoni huko?
Mtoto huyo.
Mgongoni.
Anaelewa.
Nikione.
Huyu anaitwa Clement Mzize, winga, teleza kijana under 20. Yule ni mzee. Sasa huyu nazililisha kwamba Mzize ni kijana bado mdogo.
Amebebwa mgongoni na wana Simba.
Amebebwa. Yeah. Yes.
Mnatoboa leo?
Tunatoboa, anaelewa.
Ah, subiri kwanza. Umesema tunatoboa?
Uzuri huyu hapa, nisikilize. Uzuri hapa katoka Sumbawanga.
Ndio amesema.
Mimi nisikilize. Huyu hapa katoka Sumbawanga. Sasa huyu hapa mimi najua matokeo, najua ni kwamba Simba anashinda goli 2-1. Hilo moja kwa Yanga anaweza kafunga faulu Aziz Ki kwa sababu hawa hawana forward.
Moja yeye anafunga nani kwa Yanga?
Aziz Ki anaweza kafunga. Sasa basi huyu anaelewa matokeo.
Huku kwa Simba anashindana na nani?
Baleke na Chama. Chama leo atatakata leo kwenye dabi.
Kwani watu wengi wanasema Fili aanze katika mechi ya leo, lakini wao wanazungumzia
Hawa wanaokuambia Fili aanze hawajui mpira. Fili kwenye dabi haruhusiwi. Kwenye dabi haruhusiwi kuanza. Kuna mtu anaitwa Jean Baleke, huyo ndo atafunga goli la kwanza, alafu Chama atamalizia.
kwa nini? Naye free kick yao.
Alafu mzee unajua alisema kitu kimoja.
Chama hawezi kufunga free kick. Chama anafunga la kawaida.
Huyu mzee alisema kitu kimoja. Alisema iwe mvua iwe jua ushindi ni lazima. Hajakosea kabisa.
Huyu ana akili.
Iwe mvua iwe jua ushindi ni lazima.
Lazima ana akili.
Atakiwa amalizie kwa Simba. Hicho ndo alikuwa amekosea.
Hakuna mtu.
Hajamalizia hapo tu.
Sasa wewe huyu hapa, huyu na mzee Dalali, huyu na mzee Dalali wanaishi pamoja.
Iwe jua iwe mvua ushindi.
Nikwambie kitu ambacho jue. Huyu hapa mzee Dalali. Jana mimi nilikuwa naye wapi? Unakaa unajua na Mbagala. Nampa siri.
Baada ya sehemu gani?
Najua unajua. Huyu hapa nampa siri. Jana nilikuwa na mzee Dalali. Mzee kaniambia chuma hizo mbili. Ananiambia Tipo C Mwamba Lusaka hajai kutakata.
Huyu
Nisikilize. Huyu anaelewa. Na mambo haya anajua, sio kwamba hajui.
Hapo anajikausha.
Huyu anajitoa ufahamu tu kuwazugazuga Yanga wenzie. Mzee kaniambia chuma hizi Baleke Chama. Chama leo anaweza kawa lulu wa dabi.
Alafu
Lulu wa dabi. Chama saje kutakata.
mzee.
Leo wanatakata.
Alafu tumshauri kitu kimoja.
Yaani mimi nachoshukuru ni kitu hiki kimoja, kwa sababu anajipa moyo. Ujue muda anajipa moyo, yani muache ajipe moyo. Yaani mimi nakwambia hivi, naongea tena kwa mara nyingine. Ni Sumbawanga nimerudi usiku wa manane. Usiku wa manane.
Tuliolinda uwanja.
Usiku
Tuliolinda uwanja jana.
hawa wamelinda uwanja usiku, lakini hawajajua nimeingilia wapi.
Kwanza kuna kitu nimekigundua.
Wamelinda usiku, wamelinda
Nisikilize.
Hawajajua nimeingilia wapi.
Nisikilize. Kuna kitu hapa nimekigundua kwa mwanangu.
Mimi nasema hivi.
Huyu hapa tangia nimemfahamu.
Wao wamesema kwamba niko nakaa jirani na mzee Dalali. Sawa, mzee Dalali. Sasa mimi ndo maana nasema hivi, huyu anawapa moyo. Anawapa, tuko hapa. Tunaongea hapa. Niko na mzee wa Baba Mwana.
Swax. Yeah.
Niko na nani? Na Kiwale.
Kiwale JR.
Na mzee wa Shuka OG. Nasema hivi, tunarudi kwa mara nyingine mpira ukiisha dakika 90.
Sasa mimi nachokwambia hapa hapa, tangia nimemfahamu huyu bwana kwamba leo kaja na ana pressure. Haje kuvaa kepu.
Leo kavaa kofia.
Young African hiyo.
Niambie siku gani ukamwona kaja na kepu uwanjani?
Leo ndo leo nimemuona.
Niambieni, unajua ndicho habari nyewe.
Labda ndo sheti la mganga wake. Labda ndo sheti la mganga wake.
Sasa ndio ninachokuambia kwamba huyu bwana kajiami. Kaona wenzio.
Alafu mzee unajua anajishaulisha kitu kimoja.
Huyu anaelewa.
Wewe subiri msikiza mzee.
Sema shida sasa kwamba kitu kimoja, wanaanza kushtuka mapema. Yaani wanaanza kushtuka, kwa nini sijagi na kofia? Kwa nini nimekuja na kofia? Sasa mimi nimekuja na kofia, hamjawahi kuniona.
Ehe, ya nini hiyo?
Leo nimekuja na kofia. Mimi nakwambia hivi, baadaye hawa naomba uwatafute tuongee kama tunavyoongea hivi.
Huyu mzee sikiliza.
Dada, huyu hapa tunampa ahadi. Tusipomfunga. Nisikilize.
Ahadi, ahadi.
Ngoja, tunampa ahadi.
Tumpe ahadi. Tusipomfunga huyu mzee
Tusipomfunga leo, huyu hapa yeye ndo atakuwa kinyozi leo.
kinyozi
Atunyoe
Ananyoa
atunyoe para.
upala.
Huyu mzee kipara atunyoe.
Huyu hapa atunyoe upala
Ahadi hiyo.
na wembe na kisu na
peke yake. Na we
Na kiwembe
panga.
hata kichagua na panga yeye tu atakachoona sahihi baridi.
kipya. Tena sio nywele tu, sio nywele, mpaka ndevu kwa toe zote, mpaka ndevu.
Huyu hapa tunampa ahadi kabisa. Tunampa ahadi.
Mimi nawapa ahadi. Mimi nawapa ahadi. Nisipowafunga mechi 5 mfululizo zinazochezwa hapa, mimi nitawapa kiingilio cha kuingilia. Nyie mashahidi.
Unamsikia?
Mimi nitawalipia.
Mzee
Mimi nawaambia hivi, chukueni namba
Tunakaa VIP ujue.
huyu hata VIP.
na alafu kwamba kitu kimoja naomba kwamba ndo nasema hivi, yani popote watakapotaka kukaa, yani baada, yani nisipowafunga mechi 5 zinazochezwa hapa za kwao za kwetu, kwa sababu najua hawa huwa wanafuata burudani.
Ya, tunapenda mpira sio burudani.
Huwa wanafuata burudani, wanapenda mpira, wanafuata. Na hata ukiwauliza nakwambia sisi tunafuata burudani, si hatufuati.
Mpira sio burudani. Mpira tunakuja kupata kucheza mpira.
Bwana msianze kwa, ndio maana naambia basi kama wanafuata mpira mechi 5 za hapa mimi nitawalipia kiingilio. Na atakapokuwa nawalipia kiingilio naomba kwamba tuwe wote muweze kushuhudia.
VIP. VIP.
Yani popote wanapotaka.
VIP. VIP.
Yani popote wanapotaka. Kwani VIP shilingi ngapi bwana?
Tunataka tukakae na Engineer Hersi.
Sawa? Kwa sababu ili mchukue kwa
Kwa nini Engineer Hersi?
Tumuonyeshe kwamba sisi
ili wachukue madini, ili wachukue madini ya kwamba
Kwa nini engineer?
Hawa wajanja hawa.
Kwa nini Engineer Hersi?
yani wanajua. Yani ndio maana kwambia wanakuja taratibu taratibu, wanajua engineer, wanaipenda.
Engineer Hersi. Engineer Hersi.
ngoja niwaambie kitu
Kwa nini?
Na kwa nini wamchague engineer?
kimoja. Sikiliza, sikiliza.
Kwa nini Engineer Hersi?
Kwa nini waseme kwamba kakae na Ahmed Ally wamchague engineer? Wanajua kabisa kwamba engineer analeta burudani Tanzania, na ndio maana yani kuwepo kwa engineer tumetoa klabu bora Afrika toka Tanzania tumepata uhuru.
Subiri. Wewe mzee sikiliza. Ahmed Ally.
Yani toka mpira umeanzishwa Tanzania hatujawahi kutoa klabu bingwa kwenda kuwania kule. Ni Young African peke yake.
Mzee sikiliza.
Huyu anashindwa kuelewa.
Ni Young Africa peke yake.
Huyu anashindwa kuelewa.
Ndio maana nasemaga hivi kwamba kitu kimoja, hao wanajiitaga wakubwa, ni wakubwa wapi? Ujue ukubwa uko namna nyingi.
Wewe ile inajulikana ukubwa wa Simba.
Wakubwa ni ngapi? Kwa nini kama ni wakubwa wanane, kwa nini hawajaingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha
Sasa kinyang'anyiro kaingia Marumo. Subiri kwanza. Kinyang'anyiro kaingia Marumo.
Kaingia Marumo, kashuka daraja.
Marumo kashuka daraja. Kwa nini Yanga asiingie? Kwa nini Yanga si lazima aingie?
Lazima aingie.
Kwa nini wao wasiingie kwenye African Football League? Hiyo lazima Yanga ingie na Marumo.
Hawa tushazoea kina mwaka robo. Hawa kina mwaka robo kwa sababu kuna mashindano yanaanzia robo lakini bado wanatokea kwenye robo. Hawa tushawazoea maneno yao. Kwa hiyo yani sio kusema kwa ndo mara ya kwanza, hapana, sio mara ya kwanza.
Sawa.
Ila hawa mimi nakwambia baadaye ya dakika 90 mtutafute kama tulivyo. Nataka waongee, warudie na kuongea haya maneno.
Mimi nachoweza kumshauri tu ndugu yangu,
Baadaye wasianze kubadilisha mada. Wasianze kubadilisha mada.
hatuwezi kubadilisha mada.
Mimi nawaambia
Tushakwambia ukitufunga tunakaa hapo kwenye bendera, unjoo utunyoe na wembe panga, utajua mwenyewe, imradi
Na viwembe, panga.
sasa, mimi naomba kitu kimoja.
tunyoe upala.
Baada ya kutoka hapa tuende tukanunue kiwembe, mimi nikae nacho au mkae nacho wenyewe.
Yaani wewe kanuni sawa, wewe sawa.